Mimi, mama na dada wote tukawa tumeshtuka sana kusikia vile. Nikamuuliza, kuniua? Kwa nini kuniua? Mganga akaniambia, kukuua wewe ndio njia pekee ambayo angalau inaweza kumsaidia yule mchawi kurudi kwenye maisha yake ya kawaida, kutoka kwenye upaka. Mama yangu akasema hapana, hapo watakuwa wamefika mbali sana. Yaani uchawi wao wenyewe, alafu wanataka kuniulia mwanangu? Hapana. Dada akasema wakishaanza mambo ya kuua watatuua wote hao. Yule mganga akawa yupo kimya tu, ameangalia chini. Mimi nikamwambia, sasa unanisaidiaje? Yule mganga akawa yupo kimya, ameendelea kuangalia chini. Mimi, mama na dada wote tupo kimya, tunamsikiliza yeye. Baada ya sekunde kadhaa, yule mganga akainua macho yake na kuniangalia mimi. Kisha akasema, imeshakuwa vita, tena vita kubwa sana. Nikamuuliza kwa nini? Mganga akasema, hivi mnajua kilichomkuta huyu mchawi ni kama mtu uzikwe ukiwa hai. Unajua nguvu utakazokuwa unatumia kuhangaika kutaka kutoka kaburini? Sasa ndicho anachokifanya huyu mchawi. Hapo yupo tayari kufanya chochote kile na kwa gharama yoyote ile ili aweze kujitoa katika hali aliyokuwa nayo na kurudi duniani kwenye maisha yake halisi. Na kwa bahati mbaya au nzuri, yule mzee aliyejigeuza kuwa paka mweupe ni mkubwa sana kwenye jumuiya ya wachawi, mkubwa mno. Ni lichawi nguli, lina uzoefu, cheo na mbinu nyingi sana. Nikamwambia mganga, sasa unanisaidiaje? Mganga akasema, huyu paka mweupe ndio huyo mzee ambaye ni mchawi nguli. Angekuwa ni mchawi wa kawaida tu tungeweza kuingia hii vita, lakini kwa huyu napata hofu. Mama yangu akamwambia mganga, hofu ya nini? Tusaidie. Sasa kama wewe unapata hofu, unadhani sisi tutakuwa kwenye hali gani? Mganga akasema kuwasaidia sio shida. Shida ni kwamba hapa tunakuwa tumeingia kwenye vita na wachawi nguli, na kiukweli vita ya namna hii sio vita ya kawaida. Mara nyingi watu hushindwa vita hizi tukiwa katikati ya mapambano na wanakuachia wewe. Sasa unajua kuzuia wachawi wasiue mtu waliyepanga kumuua ni vita kubwa sana. Sote tukawa tupo kimya. Mule ndani ukimya ukawa umetawala. Sisi tunamwangalia na kumsikiliza mganga kwa makini. Baada ya sekunde kadhaa yule mganga akaendelea kuongea. Akasema, hii vita sidhani kama mtaiweza hii. Inakuwa ni vita ya kutetea uhai. Kila mtu atakuwa anatetea uhai. Yule mzee mchawi aliyejigeuza kuwa Sanura anataka kumuua mmiliki wa Sanura ili kuokoa maisha yake. Na huyu mchawi nguli amekuja kumsaidia kulifanikisha hilo. Sasa hapa, ili tuzuie huyu mmiliki wa Sanura asife, tunahitaji kumuua huyu mchawi nguli, kwa sababu yeye ndiye atakayefanya uchawi wa kumuua mmiliki wa Sanura. Hapo mnaionaje hiyo vita? Sote tukawa tupo kimya, tunaangaliana, halafu tunamwangalia yule mganga. Mama yangu akamuuliza mganga, ina maana hakuna njia yoyote ya kutusaidia? Mganga akasema njia ipo, na njia ndiyo hiyo niliyowatajia. Inabidi tumuue huyu mchawi nguli, Mimi nikamuuliza mganga, tunamuuaje? Mganga akasema kumuua sio shida. Shida hapa ni kuingia kwenye vita na wachawi. Mpo tayari kuingia kwenye vita na wachawi? Sote tukabaki kimya, tunaangaliana. Mama akasema kwa ajili ya kuokoa maisha ya mwanangu mimi nipo tayari. Mganga akatabasamu na kutikisa kichwa kusikitika. Kisha akamwambia mama, huyo anayetetea maisha yake hajajibu kama yupo tayari. Wewe unayemsaidia kutetea ndio unasema mpo tayari. Baada ya mganga kusema vile, na mimi nikasema mimi nipo tayari pia. Mganga akamwangalia dada yangu akamuuliza, na wewe? Dada akawa yupo kimya tu, anatuangalia na kumwangalia mganga. Mganga akasema, kama mpo tayari kwa vita, basi naomba mjue kuwa hii vita sio nyepesi, na mnaniingiza mimi pia kwenye hii vita. Kwa hiyo nitaomba tushirikiane kwa moyo mmoja na kwa ujasiri wa hali ya juu. Mama akamwambia mganga, usijali, tutashirikiana na wewe kwa gharama yoyote ile kuokoa maisha ya Baraka. Yule mganga akatuambia sawa. Sasa hapa kinachotakiwa ni yule mzee nguli ambaye amejibadilisha na kuwa paka mweupe auawe. Tunatakiwa tumuue. Nikamuuliza tunamuuaje? Kwanza ni nani huyo? Ni mtu wa pale pale mtaani kwetu au ni mtu wa wapi? Yule mganga akasema ni mtu wa mtaani kwenu, ni miongoni mwa wazee wa pale pale mtaani kwenu, lakini siwezi kuwatajia. Nikiwatajia hii vita itakuwa ngumu sana. Sidhani kama mna roho za kijasiri kiasi hicho, roho za kumuua mtu mnayemjua. Mama akauliza, sasa anauliwaje? Yule mganga akasema njia ya kumuua ni kumtega. Tunatakiwa tumtege, kwa sababu kwa vyovyote vile ni lazima atakuwa anakuja, anaingia na kutoka, anakuja kuongea na kupanga mipango na mchawi mwenzie, kisha anaondoka. Atakuwa anafanya hivyo. Sasa nitakupa dawa. Hii dawa itamtega. Ni dawa ambayo utaimimina kukizunguka chumba chako, chumba chote kwa ndani. Atakapoingia tu, baada ya wewe kunyunyiza dawa, hatoweza kutoka tena, hata iweje. Na hapo itakuwa ni rahisi kumuua. Mama akauliza, tunamuuaje? Mganga akasema, hiyo najua mimi, nitawapa dawa nyingine kwa ajili ya kumuua. Mtamuua akiwa kama paka, lakini kwanza ni lazima tumtege, tumnase kama paka. Nikamwambia yule mganga sawa. Mganga akasema okay. Akapiga chafya kisha akatoweka. Mimi, mama na dada tukawa tunaangaliana tu. Dada akasema, jamani, hivi vitu mimi naviogopa sana yani. Hapa moyo wangu hauna amani kabisa. Mama akamwambia jikaze, sasa unadhani tutafanya nini? Dada akawa yupo kimya tu. Tukakaa kama baada ya dakika 10, yule mganga akarudi pale pale alipokuwa amekaa. Aliporudi, mkononi alikuwa na vichupa vidogo vitatu na karatasi. Akaiweka chini ile karatasi sakafuni kabisa. Kisha akafungua vichupa vyote Kamimina dawa ya unga kutoka kwenye kila kichupa, akamimina kwenye ile karatasi. Akachanganya changanya vizuri zile dawa kwa kutumia vidole vyake. Kisha akaifunga ile karatasi, akanyosha mkono wake kunipa, huku akisema, nenda kainyunyize hii dawa. Ukiinyunyiza, akiingia tu atanasa, hatoweza kutoka tena. Ukimwona ameingia, njooni mnijulishe ili niwape dawa ya kummaliza. Nikaipokea ile dawa, nikamwambia sawa. Basi mimi, mama na dada tukaaga, tukatoka na kurudi nyumbani. Tulipofika nje ya nyumba yetu, dada akasema, jamani, mimi hata kuingia humu ndani naogopa, naogopa sana. Mama akamwambia, sasa unadhani nani ambaye haogopi? Tunachofanya hapa ni kujikaza tu kulimaliza hili jambo, lakini pia kuokoa maisha ya Baraka. Hatuna jinsi. Mama akafungua geti kwa funguo, kisha akafungua mlango, sote tukaingia ndani, huku kila mmoja akiwa anatembea kwa hofu. Tulipoingia, mama akaniambia, sasa fanya uende ukainyunyize hiyo dawa. Nikamwambia sawa. Basi nikatembea taratibu kwa kunyata mpaka nikafika kwenye mlango wangu wa chumba. Nilipofika nikachungulia. Kuchungulia hakukuwa na paka yoyote yule. Nikaingia nikanyunyiza ile dawa chumba chote kama nilivyoelekezwa na mganga. Ile namaliza kunyunyiza, nikaanza kusikia sauti ya paka akilia kwa nguvu, akilia kama ameona kitu cha hatari. Kuangalia nikamuona paka wangu Sanura akiwa analia kwa ukali huku ananiangalia. Mimi haraka nikatoka nje ya chumba, nikaelekea sebuleni, nikaenda kuwaeleza mama na dada yangu kile kilichotokea. Nilipoeleza wakashangaa sana. Ghafla tukasikia sauti za vilio, watu wanalia nyumba ya jirani, nyumbani kwa baba Ndimbo. Mama akasema, nini tena huko? Msiba au ni nini? Wakati tunajiuliza, tukasikia sauti ya paka wakilia ule mlio wa kupigana au kutaka kupandana. Sauti zilikuwa zikitokea chumbani kwangu. Nikawaambia atakuwa paka mweupe amekuja. Nilipoeleza vile haraka, nikarudi kwenye mlango wa chumba changu kwenda kuchungulia. Kwenda kuchungulia kweli, nikamuona paka mweupe akiwa na Sanura wanalia huku wakiwa wanatazamana. Nilipoona vile nikatoka haraka kwenda kuwaambia mama na dada kuwa paka mweupe ameingia, twendeni upesi kwa mganga tukamjulishe ili atupe dawa ya kummaliza. Basi mbio tukatoka ili kuwahi kwa mganga. Kutoka nje nyumbani kwa baba Ndimbo, tukaona watu wakiwa wamejaa huku wanaye wakilia kwa uchungu. Kwa shauku tukauliza kuna nini? Wakatuambia Ndimbo, mtoto wa kwanza wa baba Ndimbo, amefariki. Tukashtuka, ikabidi tuwape pole. Kisha mama akawaambia, na sisi tuna mgonjwa yupo mahututi, hana kauli, inabidi tukamuone mara moja, halafu tutarudi hapa msibani. Basi tukatoka haraka moja kwa moja kwa mganga. Kufika kwa mganga, kabla hatujamueleza chochote kile, akasema, niliwaambia Hii vita ni ngumu sana. Wamebadilisha mbinu, wametumia kafara ya kumuua mtoto wa yule mchawi aliyejigeuza paka wako. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.